Rahmani Rahim. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kuturehemu. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufika katika shule hii yetu, majirani zetu wa Engutoto. Heshima kubwa kwa mwalimu mkuu kwa kutukaribisha na walimu wote. Kwanza kabisa napenda niseme kwamba sisi tumetoka Arusha, nimekuja na Sheikh wetu Sheikh Bashir, yuko katika kitengo cha Khatamul Anbiya, na hawa ni watoto wangu wawili wako katika kitengo cha Khatamul Anbiya, wako mkono wa kulia na mkono wa kushoto kunisaidia katika kuendesha kazi zetu za maendeleo ya watoto wetu kwa elimu. Afya ndiyo muhimu sana katika jamii yetu. Kwa hivyo sitachukua muda mkubwa sana kwa sababu nyinyi wote mpo katika harakati za masomo na mitihani zinakaribia, lakini nimeona kwamba ni vizuri sana nichukue fursa hii kumshukuru sana mratibu wetu wa shule. Yeye yuko karibu naye na sisi sana katika mambo ya elimu. Tukiwa na jambo lolote tunafahamishana na tunaambizana. Leo tumekuja sisi kwa nia ya kuwapa pole walimu wote na wanafunzi wote kwa janga lililofika sisi sote. Hii ni janga letu sote. Lakini napenda kuambia vijana wangu, watoto zangu wote, nia mliokuja hapa ni kuja kusoma, au kulikuwa na nia nyingine? Watoto, ni nia ni nini? Engutoto oye! Elimu oye! Kwa hivyo kama mlikuwa mmekuja na nia ya kusoma tu, basi fikra zingine muwe mmeziondoa. Inasikitisha sana kuona kwamba sisi wazee, walimu wanajitahidi kuwatengeneza watoto wazuri, na hamna watoto wazuri kama nyie. Nyie watoto wote ni wazuri, kwa sababu wale ambao sio wazuri ni wako panya road sasa hivi. Nyie mnataka panya road au nyoka road? Sisikii mimi, labda mpo ndio mnataka. Nataka kuwa panya road. Sasa kama hamtaki kuwa panya road, basi endeleeni kuchukua elimu na mwongozo ya walimu na mwongozo wa wazazi wenu. Mtakuwa watoto wazuri, mtakuwa mnahifadhi elimu yenu kwa ajili ya future yenu. Hakuna kitu kama elimu, lakini mujue wanaofanya vitu vya ajabu ajabu ni wale watu ambao hawana elimu ya dini na hawana elimu ya dunia. Ikiwa mtu amepata elimu ya dini kweli kweli, ya rohoni, ya moyo, anakwenda kanisani, anakwenda msikitini, hataweza kufanya vitu vya ovyo kama vinavyotendeka sasa hivi duniani. Tukiangalia Tanzania yetu hali ilivyokuwa mbaya, watu wanabakwa, usharati, uchafu kila aina imeendelea sasa hivi. Watu wanauana, baba anamuua mtoto, mtoto kwa ajili ya hela tu au kwa ajili ya mali, na wakati tunajua kwamba dunia ni ya kupita tu, hakuna mtu ataishi milele hapa, lakini bado mtu anang'ang'ania, anaweza akamua mzazi wake. Sasa nyinyi watoto wazuri namna hii, mpo shuleni mnapopendeza, Engutoto wewe, mnapopendeza kwa namna gani? Kwamba mmeamka katika hali ya kuwa mko tayari kupokea elimu kwa walimu zenu. Itokeaje shule ipate iungue? Itokeaje shule itokee apate sufuri au division 4? Sisi tunataka kuondoa division 0 na 4 na 3, lakini itatokeaje? Kwa sababu watu wengine wako wachache hawana nia ya kusoma kwa moyoni, wanasoma kwa midomoni. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema msizungumze kwa mdomo, lakini mfanye kwa vitendo na moyoni. Kwa hivyo kweli nakwambieni watoto zangu, mkitaka maisha yenu yawe mazuri, basi muwe watiifu kwa walimu, muwe mnapenda shule yenu, mnawapenda wazazi wenu, ndio mtaweza kupata maendeleo. Lakini ikiwa mtaendelea kufanya vitu vya ajabu kama vinavyojitokeza, Kuchoma moto shule, wewe unakula kwenye sahani hiyo hiyo alafu unaitemea hapo hapo. Mmewahi kuona wapi dunia namna hiyo? Mtu anayefanya hivyo sio binadamu, sio Mwenyezi Mungu ndo amemuumba namna hiyo, ni akili yake ameitumia kwa njia ambayo asiyokuwa anaitaka Mwenyezi Mungu, anatumia yeye mwenyewe. Ndio maana anakuambia Mwenyezi Mungu kila mara kwenye Qur'ani anasema afala yatafakkarun, hamfikirii, hamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu amejitahidi na Mheshimiwa aliyotangulia kufanya elimu bure kuanzia nursery, primary, secondary, sasa mpaka yani hata mpaka university watu watapata msaada yote. Leo mnapata vitu bure, mnafanya vitu vya ajabu. Wako watu wanalipa hela huko mjini, mashule za private. Nyinyi mnataka muithamini shule hii, sio shule hii tu, shule zote. Mimi nawaambia Watanzania wote wanaosoma mashuleni wamepata shule bure, wamepata elimu bure. Basi ile bure iwe isiwe ni bure bure tu, iwe inatumika kwa faida, kwa maendeleo. Nyinyi kesho mnataka muwe madaktari, muwe warusha ndege, muwe marais, muwe mawaziri, lakini ikiwa vitendo vyenu vya ajabu ajabu kama hivi, kuunguza shule, mimi simjui aliyounguza hali iliyofanyika. Inaniuma roho kwa sababu tulishaunguliwa na shule nyingi sana, na shule nyingi nimekwenda kuziangalia. Inasikitisha. Sisi wazee na walimu tunafikiria watoto wetu tuwafanyie nini. Leo mwalimu mkuu jana nilipokuja kumsalimia kumpa pole, kwa sababu nilimjua jana asubuhi mimi na kwako nikawasha gari nikaja hapa. Nimekuja kumuona, nimemwona amechanganyikiwa mwalimu mkuu. Nini? Kwa sababu ni mzazi. Walimu hawa wote ni wazazi kwenu nyie, mwe mnawapenda. Hii mshahara wanaopewa unafikiri walimu ndio inatosha? Hamna. Mimi nawaambia nyie walimu, msijali, pesa zenu zimeshaenda benki huko kwa Mwenyezi Mungu, fungu lenu liko kule. Hii pesa utakayopata 1,500,000, 500,000, 800,000, nini nini, utamaliza wala haitoshi. Lakini fungu yenu iko wapi? Kwa Mungu. Kwa watoto ni hawa ni wazazi wenu. Wazazi ni wazazi, walimu ni wazazi, madaktari ni wazazi, wanawalea maisha yenu. Kwa hiyo muwapende sana. Tumpende Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi nzuri aliyofanya. Lakini leo nyinyi watoto mnafanya vitu vya ajabu ajabu. Nawaambieni watoto, nataka nusra yenu, nataka faida yenu, basi kamateni elimu zote mbili, ya dini na ya dunia, ili muweze kufanikisha maisha yenu. Otherwise mtakuwa katika hali mbaya sana katika maisha yenu. Watu wamehangaika, mwalimu amehangaika kutafuta magodoro kwa ajili yenu, mwalimu amehangaika kwa ajili ya nini, blanketi, na bado vitu vingi vinahitajika. Sisi tumesema watoto wameunguliwa na madaftari na mavitabu, basi sisi tukasema uchache wetu, uwezo wetu, hata tunaambia shule yetu mti mmoja jirani yenu, na watoto wetu wote wanakuja kufanya mitihani hapa kila mwaka katika form 4 national examination, wanakuja hapa. Kwa hivyo jirani mwema, na shule inatugusa sisi kwa sababu watoto nyie ni watoto wetu. Kwa hiyo tukasema tutatuwaletee daftari, kila mwanafunzi apate daftari 10 waliounguliwa, ili kila mmoja aendelee na masomo. Mtoto wewe. Kwa hivyo sitochukua muda zaidi kwa sababu nataka kuingia darasani na sisi tuna safari, lakini tulikuwa tunamsubiri Mheshimiwa Dasi, alisema atafika hapa kuja kuwasalimia, nafikiri yuko njiani bado. Lakini kwa kweli kabisa na wanasihi watoto wangu, mchunge bangi, mchunge dawa kulevya, mchunge uasherati, muwe watoto wazuri. Watu sasa hivi dunia wameanzisha watu waoane baina mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke. Hii umeona wapi? Hata mnyama afanye hivyo. Lakini dunia imeharibika, imechafuka. Kwa hivyo nyinyi watoto wazuri, mkisoma mtapiga vita vitu vichafu, lakini ikiwa hamtosoma tutabakiwa na hali hiyo hiyo. Tutakuja kuwaiga hao wanaotaka kutuharibia maisha yetu, kwa sababu wanaotuharibia watu wa maisha yetu ni mitandao. Hizi simu zote tulokuwa tunazo hapa, mlokuwa nazo nipeni mimi, nikwambieni nini mnaweka, mtakataa. Mimi nimekwenda kutembea sehemu nyingi sana. Mkuu mwalimu anasomesha, mwanafunzi ameficha simu anaangalia.
Mimi najua wanafunzi wenyewe mmeficha ficha simu. Sisi tumeshakamata simu chungu nzima usiku. Siku saa 8 mimi nakwenda shuleni. Muulize mkuu wetu kwa nini. Napanda tu gari na kwenda shuleni kuangalia. Namkuta mtu amekaa kwenye chaja pale anacheka. Mwingine ameficha kwenye soksi, kwenye buti. Walimu, hawa watoto wanatakiwa kunasiwa, kupewa mawaidha ya roho. Kwa hiyo mwalimu wa dini, mwalimu wa kanisa, mwalimu wa shule, wawe wanapeana mawazo ili watu wabadilike, kwa sababu kila mara tukikumbushana ndio tutaweza kubadilishana. Kwa hiyo watoto mliokuwa na simu, kabidhini mwalimu mkuu leo, ili mwalimu mkuu anajua kwamba mtoto akitoka shule anaondoka salama. Nani hataki maisha mazuri? Kwani hii simu itakupeleka wapi huko shuleni? Hebu niambie. Wewe umekuja hapa kusoma. Soma, maliza, alafu utapata simu, utapata kompyuta, utapata kila kitu kwa uwezo wako na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mweke Mungu mbele. Kila mara mkumbuke Mungu na ukumbuke mauti. Bila kukumbuka mauti huwezi kuishi. Kwa sababu gani? Utaishi kinyama. Lakini ukiwa unakumbuka maiti kila mara, unakumbuka kaburi, utajua kwamba mimi naondoka wakati wote kuanzia sasa. Hakuna mtu ana uhakika wa kuja kuishi maisha. Hebu nataka kuwauliza leo wote hapa. Nani atafika miaka 70 anyoshe mkono? Umri wake atafika miaka 70 nani? 50? Hata 50 hamtaki. Nani anataka afike? Nani anafikiria atafika 50? Aha, watoto wazuri. 50, 60, 40. Haya, asanteni sana, nimefurahi kupata taarifa kwamba mko tayari kuishi miaka 40, 50, 60. Mimi nimeshafika 62, niko kwenye borders. Wakati wote nakwenda zangu chini. Basi mniombee tu niwe na afya. Mungu atupe umri mrefu wa kheri. Lakini ninachokwambia ni nimekuulizeni swala hilo na maana yangu. Usiwe na uhakika wa siku sekunde hata moja. Usiwe na hakika kwa sekunde gani? Hata moja. Ningekuwa na kikombe hapa ningekuonyesheni in action. Mimi nilikwenda sokoni nikamkuta mtu anakunywa kahawa Zanzibar hiyo, wakati mimi mdogo ni kama ni watoto, anakunywa kahawa. Mwenye kahawa anambia, maliza bana, nipe kikombe, wenzako wanataka kahawa. Yeye yuko tukashika kikombe. Nipe kikombe hiyo. Ah, kumbe ameshakata roho wakati yuko wapi? Amekamata kikombe cha kahawa. Nani alijua? Kuna mtu alijua kama atakufa? Wewe sio na hakika wa kusema kwamba nitaishi 40, 50 au 30. Hatuna uhakika hata wa sekunde. Tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kumwambia kwa kutupa afya na kutupa umri na kutupa uwezo wa kuvuta pumzi. Leo Mwenyezi Mungu afunge hii oksijeni yake. Mnalipia nyie luku hiyo oksijeni? Eh? Ah, mimi mbona nalipia? Ni hamlipi? Mwalimu, naomba waandike orodha wote hao, mimi nitawachaji. Nimetumwa na Mungu nikusanye hela ya luku. Wazazi wenu wawili, mwatunze, mwapende. Nani hampendi mzazi? Nani anawapenda wazazi? Mashaallah, mashaallah, Mwenyezi Mungu akupeni umri mkubwa muweze kuwalea wazazi wenu. Leo mimi natafuta njia namna gani kuwalea wazazi, nimeshakosa baba, nimekosa mama. Kwa hiyo watoto, muwe watoto wazuri, muwe watu wema, muwe mnapenda nchi yenu, mnapenda serikali yenu, mnapenda elimu yenu, mnapenda shule yenu, muwe watoto wema ili tuweze kuendelea katika maisha yenu. Watoto zangu, nasaha tuliyozungumza ninajinasihi mimi, sio nyinyi tu, na mimi na nyie. Mwenyezi Mungu anasema anapenda sana ibada ya watoto. Nyie leo watoto mna nguvu na uwezo wa kufanya kila aina, lakini mkisoma, msome dini na dunia, mtapata maisha mazuri na afya nzuri na umri mzuri. Lakini lazima musome kwa imani nzuri, muipende shule yenu, muipende Tanzania yenu.
Tusitake mtu nje aje atusaidie. Sisi wenyewe tutajenga nchi yetu na tutaitengeneza kama mama anavyotuhangaikia kuwapa elimu bure watoto wote. Kwa hiyo elimu muitunze. Nimezungumza mengi sana, Mheshimiwa Dasa ameingia, nitakuwa napenda nimsikilize na yeye, lakini nasaha zangu nilizozungumza nimesema kwamba najinasihi mimi na nyinyi wote. Tunyoshe mkono kwa Mwenyezi Mungu wote kwa pamoja. Mwenyezi Mungu tujalie kila la kheri hapa akhera na duniani na akhera. Mwenyezi Mungu tupe umri mrefu kwa kheri. Mwenyezi Mungu tuletee mvua za kheri. Mwenyezi Mungu ipende shule yetu. Mwenyezi Mungu wapende watoto wetu wanaosoma hapa. Mwenyezi Mungu ajalie katika mitihani yao wote wapasi, wawe watoto wema, waache maasi, waache dawa kulevya, waache kuvuta bangi, waache usharati, waache kila maovu. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu wa kuweza kufanya ibada, wa kumpenda Mwenyezi Mungu, ya kumpenda ndugu zao, wazazi, shule, walimu, serikali yake, kila mmoja waache kazi ya kufanya mambo ya machafu kama hao panya rodi na nyoka rodi. Mwenyezi Mungu atuepushe inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie mkuu wetu wa wilaya, mkuu wetu, msaidizi wake waliokuwa wanaitizama shule yetu. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na awape afya na awape upeo mzuri wa kuiangalia shule na kuangalia watoto wetu. Mwenyezi Mungu tujalie siku hii leo tukufu katika mwezi wa Safar, ni siku za kwa Imam Hussein alayhi salam ameuawa katika mwezi mtukufu wa Muharram na Safar, ni 40 yake, ni kwa baraka zake yeye alitetea haki na amani na upendo na ushirikiano. Leo Mwenyezi Mungu umetujalia Tanzania yetu ina amani na ina upendo. Basi Mwenyezi Mungu siku hii tukufu ya leo tujalie na tuendelee kuwa na mapenzi na tuwe na amani, tuwe tunashirikiana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa sakaratal maut wa adkhilna al-jannata ma'al abrar. Ya sari'a ar-ridha ighfir liman la yamliku illa ad-du'a fa innaka fa'alun lima tasha. Ya man ismuhu dawa'un wa dhikruhu shifa'un wa ta'atuhu ghina. ارحم الرأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء. يا سابق النعم، يا دافع النكام، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله، وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. Mwenyezi Mungu aliyekuwa hospitalini awape afya, awape umri mrefu, wapone. Mwenyezi Mungu tuepushe na ugonjwa ulioko duniani kama ulivyotuepusha katika miaka zilizopita, na hiyo ukimwi ndio itakayokuja. Mwenyezi Mungu tuepushe, tulete amani yetu na upendo wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Waheshimiwa viongozi wangu wa kiroho, Mheshimiwa Gula, Mheshimiwa mkuu wetu wa shule pamoja na walimu wote, wafanyakazi wa shule hii, watoto wetu wanafunzi wa shule hii ya kitaifa. Mheshimiwa Gula, shule hii inachukua wanafunzi kutoka mikoa yote na wilaya zote. Kwa hivyo watoto hawa ni uwakilishi wa mtawanyiko wa kijiografia wa nchi nzima. Ndugu wazazi au majirani wa eneo hili, kama mpo na viongozi wa serikali, kama mlivyotambulishwa kwenu, wengi mnanifahamu. Naitwa Robert Siantemi, ni katibu tawala wilaya ya Monduli. Nimetumwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya asubuhi hii Frank Mwaisumbe nije nishiriki kwenye zoezi hili fupi la kukabidhi vitendea kazi vya shule kufuatia janga la moto lililotupata wanafunzi wa Engutoto na sisi wazazi na serikali siku ya Jumamosi saa 8 mchana. Basi akasema nimwakilishe, anawasalimia. Mheshimiwa Gula kama kiongozi wetu wa kiroho pamoja na viongozi wetu wamekuwa karibu sana na serikali, wamekuwa wakifanya kazi bega kwa bega na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mkoa wetu wa Arusha, kwenye wilaya yetu ya Monduli.
Na Mheshimiwa Gulam ni mkurugenzi kwenye shule moja pale Mti Mmoja, amekuwa akitoa mchango mkubwa sana kwenye jamii, kiroho, kwa maana ya maadili ya Mwenyezi Mungu, kielimu, kiuchumi na kijamii, na amekuwa karibu sana na ofisi yetu ya mkuu wa wilaya. Mungu akupe maisha marefu. Naomba tumpigie makofi Mr. Gulam na viongozi wote. Asante sana Mr. Gulam kwa moyo wako wa upendo. Mr. Gulam anatufundisha nini sisi wazazi na serikali na nyinyi wanafunzi? Anatufundisha kutenda mambo mema kwenye maisha yetu ya hapa duniani. Leo nyinyi ni wanafunzi, someni kwa bidii, muendelee kuwa na nidhamu. Iko siku Mungu atawainua, wengine mtakuwa viongozi wa kisiasa na wengine mtakuwa viongozi wa dini, wengine watakuwa wabobezi kwenye masuala ya uchumi, pengine wengine madaktari, walimu na wahadhiri, wanasheria na talanta mbalimbali ambazo Mungu atawapa. Zitumieni kupenda jamii, kupenda watu, na zawadi Mungu atakayowapa kama ni ajira au ajira binafsi au kipawa chochote kile, mkitumie kwa ajili ya upendo na kusaidia wenzenu, kwa ajili ya vizazi vilivyopo na vijavyo, kama Mr. Gulam anavyofanya. Sasa kwa sababu Mr. Gulam anasafiri, tumezungumza naye kwa simu saa 3 nadhani, saa 3 saa 4 anaondoka na ndege saa 4 nadhani, anasafirisha mtoto na maisha pale airport Kia. Lakini na mimi niseme tena kwa mara nyingine kwamba vijana nyinyi wa Kitanzania ambao mko hapa Monduli shule ya Engutoto, muendelee kuwa macho. Taifa letu lina maadui wa aina mbili. Wako maadui wa ndani, wako maadui wa nje. Maadui wa ndani wa taifa letu la Tanzania wanaitwa vikaragosi na vibaraka. Naomba tutaje vikaragosi na vibaraka. Lakini tunao taifa, tunao pia maadui wa nje wanaitwa mabeberu. Naomba tuseme mabeberu. Ni mapema sana kusema tukio hili la moto limesababishwa na nini. Muendelee kuwa macho. Sio wote wanaoitakia mema nchi yetu, sio wote wanaotakia mema maendeleo ya taifa letu, ikiwemo shule yetu ya sekondari ya Engutoto. Kila mwanafunzi awe askari wa mwenzake katika kulinda miundombinu ya shule, katika kulinda mazingira ya shule, katika kulinda usalama wake yeye mwenyewe, usalama wa watoto na usalama wa wanafunzi wengine. Endeleeni kuwa na nidhamu kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, alivyosema hapa ndugu yetu Kula, msiwe na taharuki, mtangulizeni Mungu mbele. Mungu ndiyo mwenye kulinda, kama neno la Mungu linaposema, Bwana asipoijenga nyumba, wanaojenga wanafanya kazi bure, na asipoulinda mji, wanaolinda wanakesha bure. Tafsiri yake, tumtegemee Mwenyezi Mungu, lakini tuchukue hatua zote za tahadhari ili tuendelee na masomo na tukemee na kulaani vitendo hivi vya majanga ya moto kwa lengo la kumsaidia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye Mungu amemuinua na kumfanya kuwa kiongozi mkuu wa taifa letu. Anahangaika mama yetu usiku na mchana kuiletea maendeleo nchi yetu. Tunamuona anaenda ng'ambo, anaenda ughaibuni, anaenda kwenye mataifa mengine kututafutia misaada ili taifa letu lipige hatua kubwa, siku moja liondoke kwenye ulimwengu wa nchi za dunia ya tatu lifike kwenye ulimwengu wa nchi za dunia ya kwanza. Tunazidi kuwapiga vita maadui watatu tangu enzi za Nyerere: ujinga, umaskini na maradhi, lakini kuendeleza kazi za kuwapiga vita maadui hawa wa aina mbili, vibaraka wa ndani, vikaragosi pamoja na mabeberu.
Kwa pamoja taifa letu litashinda.
Engutoto Sekondari. Nashukuru mkurugenzi wa Khatamuli Anbiyaa kwa ujio wako wa leo. Nashukuru pia ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kuwa nasi bega kwa bega tangu janga hili limeanza. Nakushukuru Mzee Gulam, mashehe, Mungu awabariki sana. Umetupa mawaidha mazuri sana. Mawaidha haya vijana muyatumie kuwajenga kifikra, kuwajenga kiimani. Umezungumza maneno mazuri sana yenye thamani kubwa kuliko hata madaftari haya ulionunua. Kama vijana mtaishi maneno aliyozungumza mzee, thamani yake mtaiona katika maisha yenu. Naomba nikutakie heri, msafiri salama, na Mwenyezi Mungu awabariki sana.